Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamezidi kuwa mengi sana hapa kwa Mwijaku baada ya Mwijaku bwana kuwa ameposti video ya Posh Queen. Mwijaku akiwa anamsifia kweli kweli chombo ya boss. Posh bwana kaumbika bwana. Da, tayari kweli kweli. Mtoto mzigo kaujazia kweli kweli bwana. Kila kitu kiko mahala pake, unaona bwana. Kwa wale wanaopenda minyama basi Posh Queen kiukweli anavutia watu wengi sana kwa upande wake, kwa watu ambao wanapenda minyama nyama, au sio? Sasa hapa Mwijaku kaposti hiyo video akiwa anamsifia kweli kweli Posh Queen. Hebu nadhani tuiangalie hapo.
Posh kama Posh. Mungu akupe maisha marefu shemeji yangu. Mungu akupe maisha marefu. Look at her. Look at her. Hapana, hapana. Ndugu yangu yuko vizuri. Haya ndio maisha, tafuteni hela. Tazama gari ilomfuata, tafuteni hela. Na wakumbusha mbele kufungulie. Tafuteni hela vijana. Hela zinatafutwa. Hapa ndo ndugu yangu anapumzika. Oh, sina nini, wapo binadamu huyu anakula, anaenda haja ndogo haja kubwa. Mungu akupe, mtunze ndugu yangu. Mtunze. Maneno anasema wengi yoka kupiga, unaweza kumpiga mwanamke kama huyu. Mtunze ndugu yangu, ndoa ije. Nakuomba, asante shemeji yangu. Haya ndio maisha, ngoja nikufungulie. Mtu wa maana kabisa wewe. Expensive life. Ndugu yangu anaishi. Anaishi. Nyama hizo. Anaishi, tafuteni hela. Tafuteni hela ndugu zangu, msidanganyike. Njoo hapa. Tafuteni hela. Posh kama Posh. Mungu akupe maisha marefu shemeji yangu. Mungu akupe maisha marefu. Look at her. Look at her. Hapana, hapana. Ndugu yangu yuko vizuri. Haya ndio maisha, tafuteni hela. Tazama gari ilomfuata, tafuteni hela. Na wakumbusha mbele kufungulie. Tafuteni hela vijana. Hela zinatafutwa. Hapa ndo ndugu yangu anapumzika. Oh, sina nini, wapo binadamu huyu anakula, anaenda haja ndogo haja kubwa. Mungu akupe, mtunze ndugu yangu. Mtunze. Maneno anasema wengi yoka kupiga, unaweza kumpiga mwanamke kama huyu. Mtunze ndugu yangu, ndoa ije. Nakuomba, asante shemeji yangu. Haya ndio maisha, ngoja nikufungulie. Mtu wa maana kabisa wewe. Expensive life. Ndugu yangu anaishi. Anaishi. Nyama hizo. Anaishi, tafuteni hela. Tafuteni hela ndugu zangu, msidanganyike. Njoo hapa. Tafuteni hela.
Na huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Asa Mwijaku hapo, mshipa umekusimama mbwa wewe, nenda kwa mkeo. Ukiona atajisikia vibaya japo kwamba akiona atajisikia vibaya japo hawezi kwambia mpaka siku kimuudhi. Yakaja akasema kwamba alafu hata haringi kutana na mfupa na ngozi sasa wanavyojua kuringa. Ndipo Queen minyama yote hiyo, lakini hata haringi lakini ukikutana na wale wa mifupa na ngozi ndoa nani hao? Yakaja akasema pia kwamba zinakuwa na wivu hatari zile. Yakaja akasema Mwijaku jamani, hadi kipara kinatoa jasho na mate juu. Kwa sababu kwamba Mwijaku ni mmoja tu chawa anaitumia vizuri kupata pesa, akili kubwa. Yakaja akasema mtu wa maana sana huyo. Kwa sababu kwamba nani mwingine akaona kitu ya chawa imesimama. Na huyo akaja akasema pia kwamba kabambia kichaa huyu. Yakaja akasema kwamba shida wanawake kama hawa ukiwaweka mezani mijadala ya kibiashara. By the way, amerudia comment huyo. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba nilijua tu lazima umbambie mjinga wewe. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba umekuwa chawa wa Poshi tena mzee baba. Hivi kuna wadada mpaka leo wanaovaa chupi. Yakaja akasema sasa mke wa mtu unamzungusha zungusha hivyo kama wako. Yakaja akasema expensive life. Lipumzishe basi hilo neno kidogo. Kwa sababu kwamba yani hapo shida yako ulishike tu hilo kalio. Yakaja akasema huyo dada anajua kucheza na kamera isee. Kwa sababu kwamba sasa mbona anabambia sana Harmonize huyu vipi? Kwa sababu kwamba bro Mwijaku huna baya kwenye mambo ya promotion. Kwa sababu kwamba Kajala ndo mzuri yuko na laki ya OG. Hiyo minyama uzembe ya Mloganzila yanaboa kama mnabisha gonga like hapa twende zetu Mloganzila. Yakaja akasema sema huyo jamaa anajifanya mtu wa dini lakini hamna kitu.
Kwa sababu kwamba wengine wana pesa, masharti yao aidha na wanawake wazuri wakipata tu wawachezee, ndio maana wanaishi na vituko. Yakaja akasema kwamba mdada anaziba mdomo jamani, anaonekana jamaa anaongea mate anatoka mdomoni. Kaziba mdomo dada wa watu. Yakaja akasema unamshikaje mwanamke hivyo na una mkeo pia, wanawake kuweni, jueni thamani zenu aisee. Anasema kwamba siku nitajiposti mnione, then utajiuliza maswali wewe mwenyewe. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba afu Mwijaku ashakuona sana ukikutana na hao mashemeji zako lazima wabambie kidogo, huwa una test nini kwani? Akaja akasema bro, kiukweli unavoshikashika mademu za watu na wake za watu sometimes unakosea sana, ila watu hawajagundua, ila sawa, kutafuta content it's too much brother. Mimi mkeo sijawahi kuona anashikwa shikwa na mtu, ila mademu za watu unawashikashika bila mpango. Sasa kwamba Posh Queen ulivyomsogelea sehemu ya chakula, ulivyochukua plate ili umguse tu, imagine ile clip nimeiangalia nikaona du, imagine Harmonize akiona demu mi anasema kwamba demu wake anavyoshikwa shikwa, punguza bro, mi sipendi. Yakaja akasema jamaa limebambia kiaina. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Yakaja akasema pia kwamba unamtemea mate mtoto wa watu mpaka ameziba mdomo. Kwa sababu kwamba mate sasa unamfanya mpaka azibe mdomo, husanuki, unamrushia mate alafu unatamaa, umebambia kijanja. Kwa sababu kwamba unapenda mserereko kaka, kwa nini aisee?
Posh kama Posh. Mungu akupe maisha marefu shemeji yangu. Mungu akupe maisha marefu. Look at her. Look at her. Hapana, hapana. Ndugu yangu yuko vizuri. Haya ndio maisha, tafuteni hela. Tazama gari ilomfuata. Tafuteni hela. Na wakumbusha mbele nikufungulie. Tafuteni hela vijana. Hela zinatafutwa. Hapa ndo ndugu yangu anapumzika. Oh, sina nini, wapo binadamu huyu anakula, anaenda haja ndogo haja kubwa. Mungu akupe, mtunze ndugu yangu. Mtunze. Maneno anasema wengi yoka kupiga, unaweza kumpiga mwanamke kama huyu. Mtunze ndugu yangu, ndoa ije. Nakuomba, asante shemeji yangu. Haya ndio maisha, ngoja nikufungulie. Mtu wa maana kabisa wewe. Expensive life. Ndugu yangu anaishi. Anaishi. Nyama hizo. Anaishi, tafuteni hela. Tafuteni hela ndugu zangu, msidanganyike. Njoo hapa. Tafuteni hela.